Kiswahili kwa mara ya kwanza ilifunguliwa jijini Finfinne, huku wakisimamizi wakihoji kwa wanahitaji usaidizi kwa serikali na Umoja wa Afrika ili kupanua hiyo shule kwa Ethiopia wote. Shule ya Kiswahili kwa mara ya kwanza ilifunguliwa jijini Finfinne, huku wasimamizi wakihoji kwa wanahitaji usaidizi kwa serikali na Umoja wa Afrika ili kupanua hiyo shule kwa Ethiopia wote. Kalichaguyo anaripoti kamili.
Ethiopia wote na sehemu za tourism. Hisi inaweza mtu anaweza kuongea haraka haraka, itakuwa Kenya na Ethiopia. Watalii wengi sana wanakuja kwenye hizo nchi mbili actually. Kwa hiyo Ethiopia itakuja kujiongeza. Kwa hiyo wakipitisha Kiswahili, watalii watakuja, watakuwa wanaongea nini? Watakuwa wanaongea Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili ni lugha rahisi. Mtalii anaweza kuja baada ya siku mbili, siku tatu, ameshajua majina ya wanyama wote, ameshajua namna ya kuomba chakula, ameshajua namna ya kwenda mahali na kurudi. Kwa hiyo ninafikiri kwamba ni vizuri sana serikali ya Ethiopia na raia wa Ethiopia wote, kuanzia kwa watoto hadi watu wakubwa, waweke mbio, wafanye ili jukumu liwe jukumu lao, kwa sababu haiwezekani Ethiopia ama nchi nyingine za hapa Afrika tuwe tunachukua au tunanunua vitu kutoka mataifa mengine wakati tunavyo hapa Afrika, barani Afrika. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni lugha ya kinani, ya kiuchumi, ni lugha ya biashara. Kwa hiyo inabidi Ethiopia waiwekee mkazo sana ili waweze kupitisha lugha. Lakini pia ningewaomba, yani naomba tafadhali serikali ya Ethiopia hasa hasa wabunge, naongelea wabunge parliament, wapitishe sheria ya kuanzisha kufundisha lugha ya Kiswahili kuanzia shule za msingi hadi vyuo.
Nashukuru sana kwa OBN hasa kuja kutuhoji hapa kwa shule ya Kiswahili, na ningependa sana serikali si ati itusaidie sisi peke yetu ambaye tunafunza Kiswahili ama hao wanafunzi wa Kiswahili, lakini tungehitaji serikali izingatie sana kuhusu hii lugha ya Kiswahili na haraka iwezekanavyo iweze kupitisha hii lugha ya Kiswahili. Cha pili ni kuwa kama OBN kwa mfano haiwezi kuwa, inaweza kuwa inapata usaidizi katika sekta yoyote, lakini hiyo pia manake sisi umetufanyia hivi na nyinyi pia, na ningetamani mfanyiwe hivyo hivyo, manake sasa kesho leo kama hii Kiswahili haitapanuka hapa Afrika, nyinyi pia hamwezi saidika. Sasa ningependa serikali izingatie sana upande wa lugha ya Kiswahili. Cha pili ni kuwa mimi kama mwalimu wa Kiswahili ningeomba Umoja wa Afrika ama Muungano wa Afrika kwa sahii, huyu ndugu yetu Yohani Paulo Imani anabambanya peke yake kwa kufanya kazi hii na hapati usaidizi kutoka taasisi yoyote ama kutoka wizara yoyote kwa saa hii, na yeye peke yake ndio wanafunzi hawalipishwi lolote, wanasomeshwa bure, na yeye ameacha kazi zake kule Marekani kuja hapa kufunza Kiswahili. Kwa hivyo Muungano wa Afrika, taasisi mbalimbali ambazo zinahusika katika ufunzaji ama katika usambazaji wa hii lugha waweze kumsaidia ndugu yetu.
Jina langu ni Renganya Ibrahim. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, maana mimi ni mgeni katika nchi hii. Tumekuja hapa kwenye shule la Kiswahili lililoanzishwa na ndugu yetu Imani kwa sababu ni lugha ambayo imekuja Ethiopia, na Ethiopia ina historia kubwa katika bara la Afrika. Sasa sisi tunafurahia kwa sababu tutapata lugha ambayo itatukutanisha sisi wote wa Afrika, na mimi nafurahi sana na ni miongoni katika watu ambayo wataifunza lugha hiyo ya Kiswahili.